M23.
Vous cherchez l'argent, hein? You are fighting for the money. You are fighting for our life.
They were fighting with Congolese forces against them to keep this regional capital. And now they're at their mercy as they try to go home through Rwanda.
Don't joke to M23, my bro. Don't joke. That is army for the people. Don't joke. Don't joke. Move, move, quickly, quickly. Come, jump, jump, quickly, quickly.
Hamjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe channel hii, uweze kulike na kucomment na kushare pia, au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa tuna habari nyingi sana ambazo tunazo ndani ya siku ya leo ndani ya studio zetu za Muteba TV. Hebu tega sikio, tuna habari nyingi sana. Tuna habari za kutoka Kigali, tuna habari za Goma, Kinshasa, maeneo mbalimbali duniani kote, lakini tunaanzia kwanza Kigali. Wanajeshi polisi wameweza kuonekana wakiingia asubuhi kwenye mji wa Goma mchana kabisa, wakiwa wamepanda basi zao, takribani basi 7 za maskari wakiwa wanaingia kwenye mji wa Goma, kwa sababu Willy Ngoma pia alikuwa na kikao kikubwa sana ambacho amefanya na wananchi hao wa Goma. Lakini pia imeweza kuonekana kwamba wameweza kuomba ramforo kutoka nchi jirani ili polisi na askari waweze kuchunga amani, kwa sababu walikuwa na mkutano mkubwa sana siku ya leo. Willy Ngoma naye kudai kuendelea pamoja na Colonel Nangaa, samani Colonel Nangaa, wakiwa wanadai ya kwamba watapiga miji yote na mpaka watafika Kinshasa. Lakini swali kubwa ambalo tunalo, kwa nini wanajeshi kutoka Rwanda au polisi wameonekana wakiingia mchana kabisa Goma, mchana kabisa Goma, ambapo watu wengi sana wamebaki na maswali mengi sana vichwani. Hili ni jambo ambalo halijawahi kufanyika kabisa pale Kongo, lakini kwa sasa inaonekana wanaingia kirahisi sana pale kwenye mipaka. Lakini pia isitoshe, Willy Ngoma ameweza kuonekana akiwa amekamata wanajeshi wa kutoka Ulaya, nchi mbalimbali, akiwa anawafukuza, anawaambia rudieni kwenu, mmekuja kufuata pesa hapa na hapa hakuna pesa, mmekuja kusaidia Tshisekedi, Tshisekedi umeshindwa, alimrudia. Akachukua wanajeshi wote wa kizungu akawatupa Rwanda na wakaenda, akasema waende kwao kabisa, na akiona tena pale basi atawapiga, kufuatana na msemo wake ambao yeye aliweza kuzungumza. Tunaendelea kabisa, watu wengi wana maswali kwa nini wanajeshi kutoka pale Kigali kuingia pale Goma, kwa sababu gani? Lakini pia tuna habari nyingi sana ambazo tunazo bado Kisenyi pale Rwanda, bado wanajeshi wa FARDC bado wanashikilia pale kabisa, hakuna namna, hakuna namna, bado angali pale, na kila wanapowagusa wanapiga masasi. Hakuna namna kabisa, bado angali pale, na kuna wengine wamejisalimisha ambao wameweza kupigwa na njaa, lakini wale ambao hawajapigwa na njaa bado wanazidi kujitetea. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Channel hii inaitwa ni Muteba TV. Usikose kusubscribe channel hii, usikose kucomment na kulike. Tunaangalia maisha ya watu wa Goma. Maisha ya watu wa Goma ni mbaya sana, mpaka sasa umeme haujapatikana na maandamano ni mengi sana dunia, Kongo mzima. Kinshasa kuna maandamano, wameweza kuchoma balozi nyingi nyingi sana za Rwanda, za Ufaransa, kuchoma, kulunguza kabisa, kwa sababu kwamba wao ndio wanasababisha M23 kuendelea pamoja na support ya Rwanda. Hata tukienda tena Bukavu, mkutano umeweza kufanyika mkubwa sana wa maandamano, watu wanalalamika kwamba lazima mji wa Goma uweze kurudi. Lakini pia isitoshe, mahabari ni mengi sana, watu wanahangaika na njaa pale kwa sababu hakuna njia yoyote pale Goma ya kwamba anaweza akaenda hata Minova, Minova kunafungwa, Sake kunafungwa, Rwanda pale ulinzi ni mkali kwa maeneo yote ambayo M23 wanadhibiti, lakini uwanja wa ndege umedhibitiwa na M23 na redio ya taifa RTNC imeweza kukamatwa pia na hao wajambazi. Lakini pia isitoshe wameweza kutangaza serikali yao pale, wameweza kutangaza serikali ya kwamba wao ndo wanaongoza pale, wanaongoza hii huku wakiwa wameshika maeneo magumu sana au makubwa, ikiwemo beria zote zinazoingia na kutoka kwenye pale Goma, zote zimeweza kudhibitiwa na M23. Ulinzi mkali. Kama nitakuwekea video kama kawaida yetu mwishoni, tutakuonesha video zinavyoonyesha namna wanajeshi kutoka Rwanda walivyoingia Kongo, walivyoingia Goma.
Na namna gani vikao vilifanyika pale na kulikuwa kunahitajika nini. Kwa hiyo nitakuwekea video. Watu wengi wanaliaga niwekee video, nikiongea bila video wanaumia, lakini msijali, nitakuwa nawawekea nafuata kila ambacho nyinyi mnahitaji. Tuendelee kabisa na habari zetu katika siku ya leo. Maandamano hayo bado yanaendelea na wanajeshi kuingia pale Goma kusaidiana na M23 wa kutoka Rwanda. Lakini pia Paul Kagame ameweza kuzungumza kwamba nchi yote ambayo itakayomvamia ataweza kupiga, na kama akadai ya kwamba ana uwezo na anataka hata Afrika Kusini anaweza akapigana, yeyote atakayemchokoza atapiga. Na pia akazungumza kuhusu habari za Burundi, kwa nini inasaidia DRC Congo. Habari nyingi sana katika studio zetu za Muteba TV kama kawaida yetu. Lakini habari kubwa sana inayogonga vichwa vya habari au vichwa vya watu, Willy Ngoma alivyoonekana akiwa anafukuza wazungu kabisa, wanajeshi ambao wanajeshi maalum. Yeah, ameweza kuonekana akiwa anafukuza kabisa, akamwambia tokeni, nendeni, mmefuata, si mmefuata ile, hebu tokeni hapa. Mmefukuza kama vile watu ambao sio wanajeshi, huku silaha zao zikinyang'anywa, zikiwekwa chini ya ulinzi. Lakini pia kuna habari nyingine inayovuma kabisa mitandaoni, tutaonyesha kila kitu. Habari hiyo inavuma kwamba maskari wote ambao wako pale wameweza kutolewa wito. Willy Ngoma ameweza kutoa wito ya kwamba wote wajitokezee na kila mmoja atapokea pesa dola 700 ajiunge na chama hicho na wabaki pale kama wanajeshi wa M23. Lakini wengi wanakataa na hawataki kusikia hiyo habari kwa sababu wamedhibiti Kisenyi. Lakini pia huku serikali ikiwa inajiandaa namna gani ya kugomboa mji ule, lakini wale ambao walikamata mji wa Goma na wao wanadai kwamba hata kuwe nini hawawezi, kwa sababu wao lengo lao ni kuendelea kushika miji zaidi, kwenda Bukavu, kuendelea nchi mbalimbali, Makasai kote, Katanga watafika mpaka wahakikishe wamemtoa Tshisekedi. Hebu tuangalie jinsi wanajeshi wa Rwanda wanavyoingia Kongo siku ya leo kabisa hii. Yeah, hapo wanaingia, hapo ni mpakani hapo ambapo M23 wanadhibiti. Yote ni basi za kijeshi za Rwanda. Polisi wanaingia, wameenda kusupport. Tuzidi kuangalia. Huwa tunaendaka na ushahidi zaidi sisi channel ya Muteba TV. Hapo ni mpakani hapo. Utajiuliza wanaingia kule kufanya nini? Wao ndo wanakwenda kufanya usalama au kusaidia M23. Kwa hiyo tuzidi kuangalia. Channel ya Muteba TV inakupakulia vitu vya kwenye jiko kabisa bila papara yoyote. Kama mnavyoona watu wanashangaa hapo, kuna namna naangalia tu. Ni misafara kabisa wanajeshi kuingia Goma tarehe 30 mpaka tarehe 31. Hapo ni mipakani hapo. Wale ambao unaona pale ni M23 ambao wanafanya doria kwenye mipaka ya Kongo na Rwanda. Kwa wao ndo wanadhibiti hayo maeneo yote, hakuna kuingia wala kutoka.
Wenyewe intare za Sarambwe murazibona ku mupaka zirinze neza.
Wanafanya doria zao.
Ku ruhande.
Salama bandeko. Intare cha. Intare zenyewe barasuhuje nanjye mwazoye.
Abo mubona M23 hakurya kuri Kongo.
Nanjye ntago narenga umupaka. Roca
Ikigaragara.